Musa amepewa ujumbe na Mungu, amepewa agizo. Kuna kitu Mungu amezungumza juu ya watu na juu ya maisha yake mwenyewe. Musa anajulikana na Mungu jina lake. Mungu anamjua Musa ni nani, na Mungu amempa kibali, amempa neema Musa machoni pake. Musa anamwambia Mungu, pamoja na hayo yote ulionipa, naomba unielekeze namna, njia, namna ya kukamilisha, namna hili jambo ulionifunulia lifike utimilifu wake. Alafu anamwambia uwepo wako uambatane na nani? Na mimi. Kwa nini? Kwa sababu pasipo kuthibitishiwa na Mungu na pasipo Mungu kuambatana na mtu fulani, nje ya uwepo wa Mungu hakuna utimilifu wa sauti ya Mungu. Tokea uumbaji kwenye kitabu cha Mwanzo mpaka Ufunuo, tulisema kwamba Mungu hajawahi kufanya jambo lote lile nje ya nini? Ya sauti yake na nje ya uwepo wake. Lolote ambalo tunalipata katika uwepo wa Mungu, tumepiga magoti, tunamwomba Mungu, tunamwabudu, tunamsifu na kumwimbia Mungu au tunamtafakari Mungu. Lolote tulipata ndani ya uwepo wa Mungu na kulisikia, tunahitaji huo uwepo utuwezeshe kile ambacho tulichokisikia ndani ya uwepo kiweze kukamilika, kifikie utimilifu. Narudia tena, lolote tulilolisikia na kulipata tukiwa ndani ya uwepo wa nani? Wa Mungu, tukasikia sauti ya Mungu na maagizo, yamkini ndoto ama maono ama sauti ya upole ya ndani ama ishara fulani. Lolote tulilolipata katika magoti, katika uwepo wa Mungu, kwa kuisikia sauti ya Mungu au kuiona picha Mungu aliifunua ndani yetu, tunahitaji huo uwepo uendelee kuwa na sisi ili kuthibitisha, kumanifest, kudhihirisha kile ambacho tulichokiona ndani ya uwepo. Lile linalofunuliwa katika uwepo wa Mungu linadhihirishwa ndani ya huo uwepo. Mara nyingi tunasikia sauti ya Mungu, tunapata hali mbalimbali, Mungu anazungumza na kujifunua tukiwa uweponi mwa Mungu, lakini hatutamani ule uwepo wa Mungu uendelee kuwa na sisi, maana wengi hatujui kwamba kile kilichofunuliwa rohoni hakiwezi kikafanyika nje ya huo uwepo. Tunahitaji uwepo wa Mungu uendelee kuwa na sisi, maana ndani ya huo uwepo ndio tuliojua na tuliosikia na ndio tulioona hiyo picha. Tunahitaji huo uwepo kudhihirisha kile ambacho tumekiona ndani ya huo uwepo. Wengi mambo hayatokei, tunaota ndoto, tunaona maono, tunaisikia sauti, tunaambiwa na kutabiriwa, mambo hayatokei. Kwa nini? Udhihirisho wa kile Mungu alichokifunua ni ndani ya uwepo wa nani?